Zawadi ambayo nimemchagulia mchumba wangu Nelson ni zawadi ya picture hii hapa ambayo inatuonyesha mimi, yeye pamoja na mtoto wetu Diedra. Kilichonifanya nimchagulie zawadi hii sababu Nelson ni mwanaume ambaye anaipenda sana familia yake. Ni mwanaume ambaye nadhani mnaujua ule msemo unasemaga family comes first. Sasa yeye huwa anauishi huo msemo sio kawaida. Yaani anatupenda na kutujali kupita maelezo. Unaweza ukafanya chochote lakini usidili na familia yake.
What a man, what a man. Ah! Upate wapi mwanaume wa namna hii dunia leo?
Kwa hiyo ndio maana nimeamua kumtengenezea picha hii. Ni kitu ambacho na uhakika kitadumu, atakitunza, akitapotea, itakuwa ni kumbukumbu yetu kwa ajili ya siku hii nzuri katika maisha yetu. Kwa hiyo naomba mchumba wangu pokee zawadi hii. Najua sio kubwa lakini ina maana kubwa sana kwenye maisha.
Wow. Very meaningful. Oh yes. Asante, amempatia zawadi ya picha yenye watu wote katika familia yao, na hapa namuona Diedra, namuona mama yake, namuona na baba yake. Na Mungu hakika amewafanyia baraka vijana wetu hawa, ameweza kuwabariki mtoto mzuri mrembo Diedra. Diedra tafadhali, na dada naomba umlete Diedra, mlete Diedra, mlete Diedra, naye ni sehemu ya picha hii. Makofi, makofi kwake tafadhali.
Washa mishumaa,
Oh yes.
weka keki juu ya meza, oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwepe
Wow.
aja na dumu la maji asije kakumwagia.
Happy birthday Diedra.
Kapicha kako nitakapost,
Happy birthday. Oh yes.
wasokupenda itawakost.
Mwah. Jamani, napendeza sana ndugu wakikaa pamoja kwa upendo. Tuwashangilie tena, tuwashangilie tena, tuseme happy birthday. Happy birthday Diedra. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Diedra. Happy birthday to you. Oh. Okay, kwa niaba ya wageni waalikwa wote. Yes.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Diedra. Happy birthday to you.
Asante sana, asante sana mabibi na mabwana, tuwapigie makofi mengi sana. Nimkaribishe